Karibu Tuzo Online.
Imekuwa mara nyingi ni uhakika wamekuwa wakipata matokeo mazuri sana pale. Ndicho ambacho kimetokea leo dhidi ya RS Berkane. Kwa namna ambavyo umeuona mchezo, kwanza tuanzie kwa ujumla wake, ni mchezo ulikuwa wa aina gani? Simba wamefanikiwa wapi ama Simba walikuwa wapi? Kwa sababu watu wanaamini kwamba Simba huenda angepata ushindi mkubwa.
Kwanza lazima kwanza tuwape credit Berkane Mkazuzu kwamba ni timu ambayo matokeo ya kwanza waliweza kupata matokeo dhidi ya Simba kwenye uwanja wa nyumbani wa manispaa ya Berkane. Kwa hiyo game ya marudiano kwenye dimba la Mkapa, approach ilikuwa tofauti, na nilizungumza kwenye hili game, nilikuwa na Lwambano, nilisema kilichofanya Simba asiwe na nyakati ngumu sana nchini Morocco, mojawapo ilikuwa ni hali ya hewa, nyuzi joto ilikuwa inashuka mpaka 10, wakati mwingine baridi kali sana, ambapo kwa huku upande wa Sub-Saharan Africa, kusini mwa jangwa la Sahara, ni ngumu kwa timu zetu kuweza kucheza katika mazingira hayo. Na wao wanapokuja huko kwenye Tropical Africa, ama Sub-Saharan Africa, sehemu ambayo kusini mwa jangwa joto kali, na wao pia wana struggle kucheza. Kwa hiyo hali ya hewa inachagiza sana kwenye muundo wa match, tactics za mchezo, lakini pia namna gani ambavyo miili ya wachezaji itafit. Na maana leo kulikuwa na zile cooling breaks, wachezaji wanaenda wanapata maji kwa ajili ya kujiweka sawa. Kwa hiyo nafikiri sehemu ya kwanza ni hiyo, hali ya hewa ilikuwa changamoto.
Hali ya hewa.
Lakini kitu kingine nilichokiona ni namna ambavyo Simba wanacheza. Kwanza Lupaso ni sehemu ambayo wao wako free zaidi kucheza, wakiamini kwamba unaweza wakapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni feel good factor katika eneo la tactics. Lakini bado pia lazima utazame mkazo za namna ambavyo Simba wanacheza. Wanaonekana mchezaji mmoja mmoja wame upgrade. Mohamed Hussein yupo katika kiwango kikubwa sana. Shomari Kapombe, ukimtazama Enoch Inonga Baka, Pape Ousmane Sakho amerejea, Kibu Dennis leo kutoka kwenye majeruhi, lakini uoni yani ni kama hakuwahi kuumia, amekuja ameclick, anaonesha kitu. Kwa hiyo imefika wakati mpaka man of the match wa Simba, wewe unaweza ukatajua hata majina matatu afu ukasema huyu, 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 mbona kama huyu Kapombe.
Yaani kama timu inafanya vizuri.
Yani timu inapofanya vizuri inaonekana wote wameclick. Na maeneo makubwa ambayo Simba wamejirekebisha ni kwanza kwenye matumizi ya second balls, lakini pia hata kwenye transition kutoka kwenye kushambulia kuja kwenye kujilinda ni sehemu ambayo Simba wamekuwa wamestruggle, lakini sasa hivi wamejirekebisha. Walipojirekebisha ni kwamba wamekuwa na viungo. Leo hii Kanut Mkude amefanya kazi kubwa sana siku ya leo, kiasi ambacho alikuwa kwanza, kuna wakati alikuwa anashuka kabisa kwenye mstari. Timu inapoenda kushambulia wote, wakati mwingine alikuwa hapandi, anarudi katika eneo la chini. Kanut kuna muda anaenda kwenye second balls, wakati ambapo Kanut anaenda kuwinda second balls, Mkude anakuwa kwenye mstari wa Simba. Wakati Mkude anaenda, Kanut anakuwa katika eneo. Kwa hiyo matumizi mazuri ya nafasi Mkazuzu, tactics zimelipa. Wachezaji wa Simba wengi wanaonesha walitaka mechi, wamecheza vizuri. Kwa nafikiri ni kitu ambacho Berkane kiliwapa wakati mgumu sana.
Pamoja na kuzungumzia hali ya hewa, lakini bado sikuwaona kama Berkane walikuwa dhaifu sana. Ni timu ambayo imeonyesha upinzani pamoja na hali ya hewa. Ni ubora wake ama hivyo tofauti na labda ukizungumzia walivyokuja Jesaura, uliona kabisa ni timu ambayo ilikuwa ina struggle kweli kweli, unajua hawa wamezidiwa, lakini Berkane hawajacheza vibaya, cheza vizuri.
Florent Ibenge, kocha wa Berkane, nafikiri ana faida ya kuifahamu vizuri sana Simba. Faida ya kutokea ukanda huu, faida pia ya kuifahamu Simba, kuna wakati ilimpa nyakati bora sana. Lakini Berkane nasema kwamba wakucheza vizuri sana kwenye standard kwa sababu Berkane walimiliki mpira, Simba alimiliki matukio. Yaani Simba yeye alikuwa na shine kwenye nyakati ambazo unahitaji akuletee matokeo. Simba alikuwa anaonekana anaenda sana kwenye lango na alikuwa na attempts nyingi za hatari tofauti na Berkane. Na unajua Mkazuzu, kwenye hii michuano ya makundi kinachomata sana ni hesabu zako wewe binafsi, kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo unacheza objective game. Yaani kuna wakati Simba alikubali kugawana vipindi kwamba okay, sasa hivi wewe cheza mpira, mimi nitacheza.
Na mimi umezungumza kwamba wamejitahidi kucheza kwa sababu Simba simply ni kwamba wao waliona kabisa, unajua Berkane wana quality fulani ya wachezaji ambao ni wazuri, yani wachezaji ambao ni wazuri, wana kocha pia ambaye ni mzuri sana. Kwa hiyo Simba walichokuwa wanajaribu kukifanya wanaita economics of time, kwamba waligawa zile dakika zao 90, walizigawa 15 tutapush, ikikosekana bao ndani ya 15 za mwanzo, 15 kwenda 30 tuna cool, tunacheza mpira mwepesi ama tunawafanya wao wacheze kwenye speed ambayo tunaitaka. 15 za tatu za kipindi cha kwanza tunaenda ngumu, tunaenda hard, tunaenda tupate matokeo, na bao lao lilipatikana 15 za tatu kwenye kipindi cha kwanza, bao la Sakho.
La Sakho dakika 45.
Naam, na Sakho uliona kabisa mkazo ni individual brilliance kwamba okay, tupo tayari ndani ya box. Alikuwa anaenda akachukua beki wa kwanza, akachukua beki wa pili, feint feint, akawa amefunga. Baada ya kupata ile bao mkazo, unahitaji nini tena? Kwa sababu hata kama umefungwa mbili kule huku, hata ukishinda hilo moja, manake unakuwa na alama tatu. Ukiutazama msimamo, manake wewe unaenda at the top. Kwa hiyo Simba walikuwa wamecheza kwa staili hiyo, na hata kipindi cha pili hivyo hivyo wakaingia wakawa wanacheza kwa hesabu 15 cheza 15 nacheza 15 namaliza. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wanacheza kwenye michuano mikubwa kama hii.
Yapo matukio ambayo yaliamsha hisia za benchi la Berkane na tutakuja kuyaangalia hapa. Goli la Simba kwanza la kufunga, kuna mtazamo huenda ikawa ni offside kwa namna ambapo alipokuwa amesimama Meddie Kagere na reaction yake ya kuruka mpira, lakini goli ambalo lilikataliwa la Berkane kuonekana ni offside, lakini kuna tukio pia ambalo lilionekana huenda labda lingekuwa ni penalty ambayo baadaye ilikuwa kona ya goalkeeper Aishi Manula pamoja na mshambuliaji wa Berkane. Tutakuja kuiangalia matukio hayo yote mawili, lakini wapo wanafamilia wa Clouds walikuwa wanafuatilia mchezo huo kule Mwanza na Hamza Makuza amefanikiwa kuzungumza nao.
Mimi kwa siku ya leo nipo maeneo ya Furahisha hapa, na michezo kama hii huwa inafuatiliwa sehemu mbalimbali. Tumetia nanga maeneo ya Furahisha hapa kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Berkane. Mambo vipi?
Ase poa kabisa.
We ni shabiki wa Yanga, ulikuwa mojawapo kati ya wapinzani wakubwa ndani ya banda hili. Tuambie, umeutazamaje mchezo?
Kusema kweli mimi hapa nimefika kuangalia mpira kiprofessional na kuangalia na standard ambazo zinachezwa katika mataifa mengine, lakini kitu nilichokiona kimenisikitisha sana sana. Inafikia sehemu wageni wanakuja kwetu mpaka wanasusa kucheza mpira. Kwani tunawafanyia? Kusema kweli Simba imecheza kwa kiwango tuseme ni wastani, na Waarabu pia walikuwa vizuri.
Kwa refa wa leo nafikiri line alikuwa yeye amepata wakati mgumu ku translate, lakini ilikuwa ni attempt sahihi. Unajua mimi siwezi kusema ilikuwa ni bao kwa sababu sio bao, lakini ilikuwa mwamuzi nafikiri line alikuwa amefanya maamuzi ambayo hayakuwa sahihi kwa tafsiri kwa marejeo ya video, lakini unapata hiyo nafasi mara ngapi?
Sahihi.
Unajua ya wewe sasa, kwa sababu pale in quick reflex ndani ya sekunde line refa wakati anakuangalia vipi, sio goli.
Kibendera kiko juu.
Kibendera iko juu, sawa, umenyosha, tunaenda kati. Kwa hiyo kwa tafsiri baada ya marejeo ilikuwa ni halali, ilipaswa kuwa halali bao.
Tukio la penati ilikuwa ni penati ile ama ilikuwa ni danganya danganya kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, huu sasa ni mtazamo wangu mimi,
Haikuwa.
haikuwa penalty.
Sawa. Kitendo cha bench kureact kwa hali ile, yani unaweza kufikiri labda mtu kachomwa kisu, ni game plan ama ni wanajua kabisa hapa ni mechi ni ngumu, sasa tuanzishe, kwa sababu kwa kuna matukio ambayo yanafikia, kuna hali unaona yani kwa nini linafikia huku.
Alafu hiyo ni mbinu najua inatumika duniani kote. Wakati mwingine mkazo game inaweza kawa haiko upande wetu. Unajua wakati mwingine unaweza kukuta urefa kama hayupo upande wetu. Sasa tunachokifanya sisi tunamtengenezea mazingira yeye awe upande wetu sisi. Ndio kitu ambacho Berkane amekifanya, na hata yeye Barcelona wanayo sana hiyo tabia. Mwamuzi alikuwa amesimama imara sana Mkazuzu. Yaani yeye alikuwa anajitahidi kutranslate. Na ungekuwepo wewe Mkazuzu leo hii yule mwamuzi angetoa nyekundu hata mbili au hata tatu. Kwa namna ambavyo Berkane walikuwa Wanafanya. Yani kuna muda anafika kwa mwamuzi anamshika, yani walikuwa na fujo nyingi sana. Kwa nafikiri bench na wakati mwingine kutokana na pressure mchezo tayari wako nyuma, walikuwa wanaona kabisa kwamba anahitaji kupata matokeo, na kama alikuwa anapata matokeo mazuri leo Berkane, manake yeye alikuwa ana uhakika wa kukata tiketi ya kwenda katika hatua ya mtoano.
Ana uhakika zaidi.
Kwa hiyo wakati mwingine ni kweli haki haitendeki, lakini wakati mwingine pia huwa ni mbinu ya kuhakikisha kwamba unajaribu kununua hisia za waamuzi kwamba wakati okay, hawa watu watendee haki, tujaribu kuwa kwenye upande wao ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hizi ni mind games ambazo wanafanya makocha, watu wa benchi la ufundi kujaribu kumuibia mwamuzi ili awe upande wao. Lakini to me so far mwamuzi alijitahidi sana kuchezesha mchezo kwa kufuata sheria 17. Japo.